Usijaribu kumfanyia vitu hivi vitatu mwanaume ambaye bado hajakuoa. Asilimia kubwa ya mabinti wamejikuta wakiishi kwenye maisha ya maumivu na majuto kwa sababu walivifanya vitu hivi vitatu kwa wanaume ambao bado hawajaolewa nao. Kwa hiyo kwa siku leo tutakwenda kuangalia vitu vitatu ambavyo hupaswi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye bado hajakuoa. Hutakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye bado hajakuoa. Kabla hatujaangalia vitu hivi vitatu ambavyo hutakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye bado hajakuoa, ningependa kukukumbusha kama bado haujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote maridadi na watu wote wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili na wewe miongoni mwao, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo kubwa sana ambalo litakusaidia. Twende moja kwa moja tukaangalie vitu vitatu. Jambo la kwanza, usijaribu kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye bado hajakuoa. Tendo la ndoa ni maalum kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo usijaribu kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye bado hajakuoa. Watu wengi wamejikuta wanapokuwa kwenye mahusiano au kwenye uchumba, wamejikuta wakiwa tayari wanajuana, wanaingiliana kimwili, wanaishi kama mume na mke. Hiki ni kitu ambacho binti unanisikiliza, mwanamke unanisikiliza, hautakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambao bado hajakuoa, kwa sababu ukimruhusu mwanaume ambao bado hajakuoa, ukamruhusu akashiriki nawe tendo la ndoa, manake hawezi kukuoa kabisa. Kwa hiyo usiruhusu. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulitambua, ewe binti au ewe mwanamke, popote pale unakonisikiliza, usiruhusu kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambayo bado hajakuoa. Kwa hiyo kama mwanaume bado hajakuoa, usikubali akaasesi mwili wako, usikubali akaujua mwili wako. Tunajua tendo la ndoa ni maalum kwa ajili ya wanandoa. Kwa hiyo usikubali kabisa binti kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye bado hajakuoa. Watu wengi wamekuwa wakiumizwa sana. Unajikuta mtu tayari anaingia kwenye mahusiano, na wanapokuwa kwenye mahusiano uchumba, tayari wanaanza kushiriki tendo la ndoa, wanaanza kuumega mkate. Lakini kwa siku leo nataka nikwambie usiumege mkate kabla ya muda kufika, kabla ya ndoa. Kwa hiyo usishiriki tendo la ndoa na mwanaume ambayo bado hajakuoa. Hilo ni tendo maalum na ni special kwa ajili ya wanandoa. Watu wengi sana mabinti unakuta baada ya kuambiwa wanapendwa, baada ya kuwa kwenye mahusiano ya uchumba, nataka nikwambie uchumba sio ndoa, lakini pia uchumba ni mchakato pia wa kufikia ndoa. Sasa unapokuwa kwenye ule mchakato, sio wakati wa wewe binti kuvua chupi yako kwa mwanaume. Kwa hiyo binti, naomba unisikilize, usijaribu kabisa kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye bado hajakuoa, kwa sababu unaposhiriki naye tendo la ndoa anaweza asikuoe, anaweza akakuacha, kwa sababu tunasema people change, watu wana change. Kwa hiyo usishiriki kabisa tendo la ndoa na mwanaume ambaye bado hajakuoa. Wako watu ambao wanakuwa wanaambiana kama wako kwenye uchumba, lakini wanaambiana wanajihalalishana kwamba tendo la ndoa ni halali tu kwa sababu wako kwenye mchakato wa kuoana. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu, binti unayenisikiliza, usijaribu kabisa kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye bado hajakuoa. Wako watu ambao baada ya kushiriki tendo la ndoa na yule mwanaume, unakuta mwisho wa siku yule mwanaume akamwacha, akawa hataki kabisa mahusiano. Siku moja kuna binti moja aliye kunitafuta akaniambia walikuwa kwenye mahusiano na huyo kijana, lakini walikuwa kwenye mahusiano ya uchumba na huyo kijana. Mwisho wa siku yule kijana akataka wakutane kimwili. Yule binti alipojaribu kukataa, yule kijana alikuwa mkali sana. Kwa hiyo mwisho wa siku yule binti alikubali kukutana naye kimwili. Lakini anasema baada ya kukutana naye kimwili, yule kijana alimwacha kabisa, akawa hataki mawasiliano. Kwa hiyo mawasiliano ya yule kijana akawa yanarudi wakati yule kijana akiwa anataka kukutana kimwili na yule binti. Kwa hiyo yule binti yale ilimuumiza sana, na yule kijana hakumuoa kabisa yule binti. Kwa hiyo wewe binti unanisikiliza, usijaribu kushiriki tendo la ndoa na mwanaume ambaye bado hajakuoa. Hilo unatakiwa utambue, hilo tendo ni maalum kwa ajili ya wanandoa. Lakini jambo la pili ambalo binti hautakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye hajakuoa, usiende kwenye nyumba yake kumfulia au kumpikia, kumfulia, kumpikia, kumsafishia chumba. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana, mabinti wengi wanakosea sana. Mwanaume mnapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba haimaanishi na kwamba wewe tayari ameshakuwa mke, umeshakuwa mkeo, hapana, au ameshakuwa mume wako, hapana. Kwa hiyo usijaribu kwenda kwenye nyumba yake, au usijaribu kwenda kwenye geto lake kwa ajili ya kwenda Kumfulia. Kuna baadhi ya majukumu anatakiwa yafanye mwanamke, anatakiwa afanye mke aliyeolewa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye uchumba, binti unanisikiliza, usijaribu kwenda kwa mchumba wako nyumbani kwake, kwenda kumfulia, kumpikia, kumsafishia, kumdekia. Watu wengi sana wamejikuta wanapokuwa kwenye mahusiano uchumba, unakuta binti ana uwezo wa kwenda kwa mwanaume akampikia, akalala kule. Ni kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hiyo binti, kwa mwanaume ambao hajakoa, usijaribu kabisa kwenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumfulia, kumpikia. Hayo ni majukumu ya mwanamke ambao tayari ameshaolewa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye uchumba wa ndoa, kwenye uchumba, mnapokuwa kwenye uchumba kwa ajili ya ndoa, kwa hiyo binti usijaribu kwenda kumtembelea mwanaume, kwenda kumpikia, kwenda kumpikia, kumsafishia nyumba na vitu kama hivyo. Huko ni kujishushia thamani yako. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo hutakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye bado hajakoa. Lakini jambo lingine ambalo hutakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye hajakoa, usijaribu kuwekeza pesa zako katika biashara yake. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakiumizwa. Usijaribu kuwekeza pesa zako kwa ajili ya biashara yake. Mwanaume kama bado hajakoa, usijaribu kutumia pesa. Wako mabinti ambao unakuta kwenye mahusiano uchumba, inamlazimu anakwenda paka anakopa pesa, anaingia kwenye mikopo mikubwa sana, lakini mwisho wa siku anakopa kwa ajili ya mwanaume, lakini mwisho wa siku yule mwanaume anakuja kumwacha. Kwa hiyo inabakia maumivu kwake. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu ambalo hutakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye bado hajakoa. Kwa hiyo usijaribu kuwekeza pesa zako katika biashara yake. Usijaribu kabisa kuwekeza pesa zako katika biashara yake. Ukifanya hivyo utajuta maisha yako yote kabisa. Wako mabinti ambao leo hii wanaishi kwenye maumivu makali sana kwa sababu waliwaamini watu wale ambao wako nao kwenye mahusiano, wako nao kwenye uchumba, wakaenda kuazima pesa, wakaingia mikopo kwa ajili ya wanaume, lakini mwisho wa siku wale wanaume waliwaacha. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo matatu ambayo hutakiwi kabisa kumfanyia mwanaume ambaye bado hajakoa. Tumesema jambo la kwanza, kushiriki tendo la ndoa. Jambo la pili, usiende kwenye nyumba yake kumfulia, kumpikia, kumsafishia na kadhalika. Lakini jambo la tatu, usiwekeze pesa zako katika biashara yake. Haya ni baadhi ya mambo matatu ambayo hutakiwi kumfanyia kabisa mwanaume ambayo bado hajakoa. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado hujasubscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana.